Tunazungumzia ametoa assist peke yake. Lakini kuna game nyingine alifunga goli kwa changamoto mkwaju wa penalty, mnakumbuka vizuri, dhidi ya Singida.
Dhidi ya Singida.
Kwa hiyo kwa takwimu za ligi kuu Allan Okello ana assist 3,
Assist 4 leo, ka assist mara tatu.
ile ya nani mara tatu
Ana assist 4, bao 2.
Assist nne Allan. Goli la Max ka assist yeye pia kapiga kisigino.
Hivi haja interfere nani beki pale?
Beki alikuwa na touch.
Nimeenda kwenye takwimu amehesabika na assist 4.
4. Okay, sawa.
Bao 2.
Assist ngapi?
4.
Assist 4. Assist 4, magoli 2. Maana amehusika kwenye magoli mangapi?
6.
Magoli 6. Alizungumzwa sana. Matarajio ya watu of course walitarajia aoneshe kikubwa, lakini haikuwa vile. Alionekana kwanza kwa gia ya chini, baadaye kanaonekana kama mwelekeo wake unaweza kani changamoto nini na nini. Mengi sana alizungumzwa, lakini mpaka sasa hivi tunavyozungumzia ni kama ile mechi ya Singida ilimpa room yeye kugain confidence na tuanze kuona maybe makali yake. Maana wengi wanauzia atacheza upande gani? Inside 10 kama playmaker, atacheza kama winger nini? Kwanza tushapata eneo sahihi ambalo unapata ubora wa Allan Okello the way anavyochezeshwa.
Cha kwanza ni mabadiliko ambayo Mwalimu Pedro ameyafanya juu yake.
Yake, okay.
Yes, mwanzoni wakati Allan anakuja alikuta Yanga bado anacheza kwenye 4-2-3-1. Lakini mara kadhaa alikuwa na switch pia kucheza kwenye 4-3-3.
Okay.
Lakini baadaye wakati Pedro anajaribu sasa kutafuta balance kwenye kikosi chake, akaswitch akarudi kwenye 4-4-2 diamond. Kwenye ile 4-4-2 diamond Yanga anacheza na single pivot, kiungo mmoja anakuwa kama anchor pale katikati kama namba 6 mmoja, alafu juu yake kunakuwa kuna either na namba 8 wawili, left sided midfielder pamoja na right sided midfielder, alafu juu anasimama namba 10, alafu juu kabisa kwenye box anakuwa na watu wengine wawili. Kwa hiyo ukimtazama sasa hivi Allan anacheza katikati. Mwanzoni alikuwa anacheza kwenye mapana ya uwanja, alikuwa anabeba mali kutoka kushoto, I mean kutoka kulia, ana drift nayo anakuja nayo ndani. Lakini sasa hivi chini ya Pedro, Pedro amemwambia sasa majukumu yako ni eneo la katikati. Cheza kwenye eneo ambalo unakuwa huru kuliona goli. Ndio maana ukiangalia sasa hivi involvement ya Allan huioni tena kwenye upande wa pembeni. Sasa hivi kwa mfano flank ya kulia sasa hivi mara nyingi unakuta ikishambuliwa na Max Mpia, flank ya kushoto inashambuliwa na Pacome Zouzoua.
Pacome Zouzoua.
Pacome ndio atabeba mali, atafanya tunaziita inverting role, atakati ndani, ata invert, atakuja na mali ndani, the same to Max. Lakini Allan yeye akienda pembeni ni kama tu katikati kuna watu wengi, anaenda kutafuta space pembeni ya kuwa na athari kwenye mchezo. Hiyo ni jukumu lake lingine ambalo anakuwa nalo uwanjani. Kwa hiyo kitendo cha kucheza akilitazama goli muda mwingi ndicho ambacho kimekuwa kikimsaidia sasa mara nyingi kuwa karibu na matukio ya hatari. Sasa hivi ukimtazama ana miguso michache kabla ya goli.
Ya goli, of course.
Yes, mtazame kwa mfano akitoa assist, ni inakuwa anatengeneza nafasi akiwa na miguso michache sana. Yaani hahitaji sasa hivi kuanza kuchukua mali akimbie nayo ili akatoe assist, hapana. Yaani sasa hivi kuna mtu atakimbia, atamtafuta Allan, Allan ata receive, atamwangalia nani yupo karibu yangu na kupa ufunge wewe. Lakini pia hata kwenye kutengeneza nafasi hivyo hivyo, kwamba atapata mali, ataangalia nani yupo karibu, atengeneze nafasi na kupa. Lakini pia hata kwenye namna ambavyo amekuwa akitengeneza magoli yake akifunga binafsi, tukirejea kwa mfano game dhidi ya Polisi, matukio yalikuwa ni haya kwamba anacheza sasa hivi karibu zaidi na goli, ambapo yeye mara nyingi jukumu lake ni kushambulia zile tunaziita half space. Half space ni nafasi iliyopo katikati ya mchezaji na mchezaji wa timu pinzani. Yaani katikati ya beki na beki, katikati ya fullback na beki wa kati. Kwa hiyo Allan ndipo anaposhambulia mule. Kwa hiyo hiyo imekuwa ikimsaidia sana yeye kucheza karibu na goli. Lakini kwenye mfumo sasa kiujumla, ukiachana na namna ambavyo yeye binafsi amekuwa akiathiri timu kucheza, lakini pia na uwezo wake sasa hivi kidogo unazidi kuimarika kwa namna ambavyo amekuwa akiruhusu ama akikubali kuwa mbuzi wa kafara. Ukicheza eneo la katikati unavuta attention ya mabeki wa timu pinzani, unavuta attention ya kiungo mkabaji wa timu pinzani. Kama wanao wawili, na maana unavuta attention ya viungo wakabaji wa timu pinzani. Wewe anakuwa na kuangalia kwa jicho la tatu, kwa sababu wewe ndiye ambaye upo karibu zaidi kufanya madhara kuliko yule ambaye yupo kwenye mapana ya uwanja. Yule aliye kwenye mapana ya uwanja anakabwa na vitu viwili. Kwanza anaweza akakabwa na beki mmoja, halafu akakabwa na mstari ule wa mwisho wa uwanja, chaki ile. Kwa sababu mchezaji ukibeba mali ukitoka naye kwenye chaki tayari mpira ni wanapewa wapinzani. Ina maana yule ni beki wa kwanza. Beki wa pili ni anaweza kawa fullback nini. Lakini ukiwa katikati Unatakiwa ukabwe na watu, hamna mstari unaokukaba kwa sababu touchlines zinakuwa zipo mbali. Kwa hiyo ukiwa katikati lazima watu wakukabe. Kwa hiyo sasa Alan yeye kuna muda amekubali kuwa mbuzi wa kafara, kwamba anafyonza wa mabeki, anafyonza wakabaji, akiisha wafyonza wakabaji aidha wawili mpaka watatu ama hata mmoja, anaruhusu mtu mwingine kuwa huru. Akifyonza watu wawili, Pacome atakuwa huru kucheza. Akifyonza watu wawili, Max atakuwa huru kucheza.
Kucheza.
Akiwa huru Max kucheza, tayari Yanga wana wachezaji wengine ambao wana uwezo wa kuathiri mchezo. Ukimwacha Pacome athiri mchezo anakuadhibu. Ukimwacha Max athiri mchezo anakuadhibu. Kuna muda sasa beki anaweza akaona okay, Max yuko huru, namwacha Alan sasa. Naenda nikakabane na Max, namwacha Alan, naenda nikakabane na Pacome, Alan yeye anakuwa huru, ambapo yeye sasa ndiye anapata nafasi ya kuathiri mchezo. Na ndio maana sasa hivi ukitazama, yawezekana humuoni, yawezekana zile dakika 45 usimuone kwenye mfululizo wa dakika zote 45, lakini unaweza ukamuona kwenye takriban dakika 20 15, ambazo katika hizo 20 15 unakuja kukuta Isaidha alijaribu kufunga, alijaribu kutengeneza nafasi, ama ametengeneza nafasi, au tayari ameshafunga, ama amefanya kitu productive kwenye timu. Sasa hivi pia kwa namna ambavyo amekuwa akicheza, nimekutajia hapa system ya Yanga sasa hivi imebadilika.
Difference.
Watapossess, watapiga pasi ndefu, hizo diagonal pass. Jukumu lake kubwa ni kuhakikisha kwamba yeye anakimbia kwenye eneo huru. Anakimbia kwenye hizo spaces ambazo zipo nyuma ya mgongo wa mabeki, lakini lazima ziwe za ndani ili awe karibu zaidi na uso wa goli. Kwa hiyo tayari hapa amekuwa na impact kubwa sana kwenye timu, kwanza akiwa na mali. Technically mguuni ana vitu, ana uwezo wa kupunguza watu wawili, ana uwezo wa kusogea katika maeneo yale tunaita tight spaces, maeneo ambayo yana msitu, ana uwezo wa kukimbia kimbia humo katikati. Lakini akiwa hana mali sasa ndio yale ya leo yale. Kwamba Alan hana mali, mali anayo Pacome, mwamba ashakimbia kwenye space.
Okay.
Ikidondoka tu kwenye space, touch moja amefunga.
Yes.
Rejea hata game iliyopita Yanga na Prisons, goli anayofunga Mudathir.
Ya Prisons. Ile header ni aipiga.
Yes, Aida aliyoiset, yeah.
Mpira mrefu mpigwa na Jugabuya.
Mpira mrefu ulipigwa na Duke Abuya, Yanga akimbia kwenye space tu.
Ya of course.
Beki anawaza ni mkabe Mudathir ni mkabe Alan. Kasimama katikati, Alan kaset kwa Mudathir. Rejea hata goli aliyofunga yeye hivyo hivyo.
Haya. Mwenda anapiga cross.
Mwenda anapiga cross.
Yupo kwenye
Hakimbilii tena kwenye mpira, anakimbia kwenye eneo huru. Akikimbia kwenye eneo huru, tayari mnajikuta ila kwenye box mna watu wawili mpaka watatu, yeye anafunga free header.
okay. Yanga wacheza na namba 10 wawili. Maybe hiyo pia nampa yeye uhuru. Maana uwepo wa Mudathir pale karibu yeye.
Of course. Yanga sasa hivi anacheza na force number 9. Kwa ina maana ana wachezaji wengi ambao wako huru kwenye maeneo. Yaani hayupo mtu mmoja standing.
Kwenye maeneo yao, okay.
Kwa sasa hivi wachezaji wengi wakiwa huru kwenye maeneo, jambo moja ambalo linatokea ni kwamba kuna muda mnakuwa karibu karibu, mnaweza mkapasiana. Kuliko ile ukiwa na mchezaji mmoja ambaye ni dedicated standing striker, yule anataka asimamage kwenye 18 tu, kwamba nileteni mahali. Unajua kucheza kwa mfano na Depo, at least ukicheza na Prince, ukicheza na Prince, Prince waga anapenda ku drop, mje muenjoy mali, atapasiana. Lakini ukicheza na Depo, Depo ni standing. Kwa hiyo Depo muda mwingi kama wewe umelipa goli mgongo sasa, isaidha pasi yako hiyo back pass, ama uhakikishe unafanya kitu ambacho productive sana umtoke huyu beki alafu ndio ukamuone Depo. Kwa hiyo kwa namna ambavyo amekuwa akicheza hata kwenye mfumo wa force number 9 imekuwa ikimsaidia kwa sababu ana uhakika kwamba anapata mali. Wakati yeye ana mali, anamchungulia tu muda yuko wapi. Muda anajua kabisa ala anakiwa na mali mimi nataka niwe karibu yake.
Okay.
Anasogea, isaidha watapiga 1-2. Kama sio huyo muda unakuta mali ikiwa upande mmoja, kwa mfano kwa upande wa kushoto kwa Pacome, Max anakuja ndani. Kwa hiyo tayari Max amesogea ndani, mnakuwa mna watu wengine wawili mpaka watatu. Mali ikiwa kulia kwa Max, Pacome anasogea ndani. Kwa hiyo mnajikuta tena mna watu wengine wawili mpaka watatu.
Yanga amejipata Nsajigwa mpaka hapa tulipofikia. Mudathir Abbas anaonekana ni mtu fulani ambaye ashajirudi saizi, ana idadi ya magoli ngapi? Goli 7 eh? Tofauti yake na Fabrice Ngoy
Bao moja Ngoy na bao 8.
ana bao 8. Ukienda kwa wale top assist anayeongoza ni mchezaji wa Yanga Duke Abuya ambaye ana 6 mpaka wakati huu.
Duke. Yep.
Ukiangalia pia kuna mabadiliko maeneo yanafanyika, kuna watu wana deliver. Washajipata tayari na ratiba inaonyesha na Mbeya City mechi ijayo.
Ukisema wamejipata maana yake walikuwa wabovu, si ndio?
Watu wamedraw mechi ngapi hapa? 4 mfululizo, sijui 3 hizi.
Nadhani kipindi kile wana draw kulikuwa na sababu za msingi ambazo ziliwekwa wazi. Na moja ya sababu ilikuwa ni uchovu.
Kiufundi.
Uchovu ambayo ilipelekea majeraha kwa baadhi ya watu na baadhi ya wachezaji pia viwango vyao kushuka. International break naamini wameitumia vizuri kwa sababu hizo issue za uchovu sasa hatuoni. Lakini pia sababu nyingine ambayo itajwa ilikuwa ni majeraha, kukosa baadhi ya wachezaji kwenye maeneo muhimu. Kuna muda hapa muda alikuwa anakosekana. Na kipindi Depo hayupo, Pia nani huyu Dube hayupo, Jobu pia alikuwa hayupo, Baka alikuwa hayupo.
Dube, Jobu saizi ndo hivi. Diarra naye saizi kakutana na Bani.
Kwa hiyo kulikuwa na sababu kama hizo ambazo ukiangalia hivi sasa, ukiacha wale wa majeraha ya muda mrefu, hawa ambao waliongezeka hivi karibuni wamerejea akiwemo Ibrahim Bacca. Kwa hiyo kuna eneo ambalo kila kitu saizi kimerudi kwenye mstari wake na ndio maana kinaendelea. Kwa hiyo sidhani kama walikuwa wamepotea kiasi, kwa sababu hata kipindi hicho ambacho wanatoa sare, ni saa tatu mfululizo, moja hapo kuna mechi ya Azam, si ndio? Licha ya kutoa sare, mechi pekee ambayo naona kidogo walipata kashikashi kwenye eneo lao ni mechi dhidi ya Mtibwa. Na kashikashi ya Mtibwa ilikuwa ni zile attempt za Saidi Mkopi, ile mashuti yalikuwa yanapiga kutoka mbali yale.
Of course, yeah.
Na baadaye ndio zile foul ya mwisho ambayo za kona ya goli. Lakini baada hapo kwa huoni kama anashambulia sana. Mechi ya TRA ambayo Yanga anacheza kawaida sana. Lakini on target ya kwanza TRA imepata dakika ya 89 tena kupitia kona. Ikaja mechi nyingine hapo, si mechi ya Prison alishinda. Kwa hiyo zile sare hata Azam pia hakuface mashambulizi mengi, Diarra hakuwa busy. Kwa hiyo kuna eneo ambalo ubora wa kwa wao ulipungua kutokana na hizo factors za uchovu na majeraha, lakini bado wapinzani hawakuweza kuonesha kwamba huyu mtu amechoka, kwa maana kumpa tabu. Nadhani mechi ya Simba pekee ndio ambayo kidogo aliface mashambulizi. Hizi nyingine zote ilikuwa ni kwa kawaida. Ambacho kinatokea sasa hizi mimi nilikitarajia, na ndio maana hata kipindi kile issue ya kuongezeka nani huyo kocha msaidizi, mimi sikuona anakuja kufanya nini pale, kwa sababu ile timu hata ungempa nani kwa kipindi kile ingepitia yale ambayo ilikuwa anapitia.
Nani morning.
Kwa hiyo ongezeko la Mold mimi sikuona linakuja kufanya nini so far.
Swali dai kwamba maybe team imetoka kwenye culture ambayo maybe wameshaizoea
Kwa msaidizi na wabadilisha kacha.
kwa experience, kwa sababu walizozitaja kwamba ameshahudumu kwenye nafasi tofauti tofauti, kwa kocha msaidizi kwa kina Hamdi Miloud,
Ile barua mimi naamini Ally Kamwe yeye nikiandika mimi aisome yeye, ataona mimi sijui mpira.
ukiandika wewe isome yeye, lakini ni maagizo ambayo yametoka kwa CEO.
Aisome yeye. Ndio maana nasema ile barua ile niandike mimi au mtu mwingine yote, afu yeye Ally Kamwe aisome. Kama si mtaalamu ni kocha yule. Ataona kabisa huyu mtu kweli kuna shida. Haiwezekani kocha msaidizi akamsaidia kocha mkuu kubadilisha falsafa tena ya.